Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tuzungumze juu ya hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, ni Diamond Platnumz yuko hapa na katoto kake pale hospitali akiwa anamsaidia Zuchu majukumu, kukabembeleza katoto kuhakikisha kako sawa na nini safi kama ambavyo unaona hapo. Kiukweli watu wamependa kweli kweli jinsi ambavyo Diamond Platnumz bwana amejitoa kwa heka heka zile ambazo zilikuwa zinaendelea pale hospitali, kupokea wageni, jamaa kuwepo pale muda wote, jamani, kubadilisha nguo tu, anabadilisha hii analeta hii, anabadilisha hii analeta hii. Sasa hivi hapo namuona yuko na huo muonekano da safi kabisa. Jamaa watu wanasema huyu ndo mtoto ambaye Diamond Platnumz inaonekana kuwa na furaha wakati wa kujifungua, wakati wa kujifungua kwake, au sio? Eh? Tunasema ni mtoto ambaye Diamond Platnumz amekuwa na furaha baada ya kuwa Zuchu kajifungua. Jamani, natafuta hapa Kiswahili kimenishinda, lakini yes, kwamba huyu ni mtoto ambaye Diamond bwana anaonekana kuwa na furaha sana kumpokea. Sasa hapa maoni ya watu ni mengi, ambapo yeye anasema kwamba nipate mtu akiongea vibaya kuhusu Diamond na Zuchu ataniona. Yeye anasema alikuwa na hamu ya mtoto wa kike, mashallah, Mwenyezi Mungu kwamba Mwenyezi Mungu awakuzie vipenzi. Huyu akasema kuwa anasemaje huyu? Anasema ni kama hajawahi mzaa aisee. Kwa sababu kwamba na hamu ya mtoto kwamba na hamu na mtoto na Zuchu. Anasema kwamba elewa hapo sawa eh? Anasema ndio maana alikuwa akimuomba hadi stejini amzalie. Anasema ila bidada akawa haelewi. Bidada kalelewa yule. So hapa anasema sio kwamba Diamond alikuwa na hamu na mtoto wa kike, bali alikuwa na hamu na mtoto na Zuchu. Huyu anasema tabasamu navotazama mtoto vinaashiria furaha sana. Tabasamu anavyotazama mtoto vinaashiria furaha sana. Huyu anasema mashallah, sema mtoto akija baba anamtaka ni raha sana. Huyu anasema yani mpaka sio poa. Kwa sababu kwamba si wanasemaga kumtikisa hivyo mtoto akiwa mchanga ni vibaya, au ni kwa sisi Waswahili tu, watu wa Uswahilini? Huyu anasema si sawa, ubongo hujafunga, anaweza kupata madhara. Huyu anasema hapo utaulizwa umezaliwa wapi mwenzetu, bora tunyamaze tu. Huyu anasema sema wengi wanalea kwamba sema wengi tunalea tulivyoona wazazi walivyotulea. Huyu akaja akasema kwamba Diamond Platnumz wewe ni mwanaume bora kabisa. Huyu akaja akasema alhamdulillah, kwetu ni shangwe, tuna vigeregere timu Zuchu paka mwezi mzima. Huyu anasema Daddy Diamond, this is feeling happy daddy. Anasema wa papa. Huyu anasema papa bravo walai, mashallah mashallah. Huyu hapa anasema kuwa nimependa sana mashallah. Anasema congratulations hadi raha jamani, watu tuna hasira kama vile ni ndugu yetu. Anasema tunawapenda sana wakiwa pamoja. Huyu anasema nipate mtu akiongea vibaya kuhusu Diamond ataniona. Huyu anasema mashallah, haya Simba na kibode chake. Huyu anasema kuwa anasemaje, Diamond you made us so proud jamani, great job. Huyu anasema kwamba utulie sasa na wewe ushakuwa kaka. Huyu anasema kwamba huyu vile msichana tena upo Tanzania atafaidi sana mapenzi ya Diamond. Huyu vile msichana tena yupo Tanzania atafaidi sana mapenzi ya Diamond. Kwa sababu kwamba au nyie ni zaliwe upya huku kwa Zuchu na Diamond. Huyu anasema mashallah, tumefurahi sana, hongereni sana. Huyu anasema mashallah, Mungu ampe mwisho mwema inshallah. Huyu anasema kafanana na babake hadi raha. Huyu anasema dadi wa nguvu, maua yako hayo. Anasema tumefurahi dunia nzima kwa kusimama na mkeo muda wote huko hospitali. So huyu hapa anasema mashallah, Mwenyezi Mungu awalinde na husida na kuwapa baraka tele tele tele. Karibu sana duniani baby girl. Huyu akaja akasema kuwa mashallah mashallah, hongera sana kwenu nyote, hongera sana ise, hongereni sana ise, hongereni mno. Anasema mashallah mashallah, hongereni sana, Mwenyezi Mungu awalinde, awalindie mwanenu mashallah. Huyu akaja akasema kwamba hongereni sana ise, hongereni sana, hongereni sana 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 sana. Huyu anasema kwamba wakwe hongereni sana. Tayari huyu ameshaweka oda tayari eti wakwe. Kwa sababu kwamba mashallah, hongereni sana Shem. Anasema Allah awakuzie mrembo wenu katika afya iliyo njema.
Huyu anasema kwamba Zuchu mwanao anaitwa Sanura. Zuchu mwanao anaitwa Sanura. Okay, so huyu hapa anauliza. Baba Levo amesema hilo jina ni surprise, jina ni surprise. Hongera sana la Masimba, may Allah mlinde mtoto wenu with bad things. Huyu anasema kwamba alhamdulillah, anasema kwamba hongereni sana ise. Hongereni sana, kaweka emoji ya makopa. Huyu hapa anasema kwamba Mungu mlinde, awalindie mtoto wenu. Hongereni sana, hongereni mno. Anasema Zuchu hongera sana. Huyu anasema kwamba mke halali ana raha yake bwana. Huyu akaja akasema hongera sana la Masimba, may Allah alinde mtoto wenu. Anasema kwamba hongereni sana, hongera sana big boss. Akaweka emoji ya makopa. Hongera sana familia, anasema God was good. Ila Platnumz, huyu akaja akasema da, hongereni sana ise Zuchu, hongera sana hongera sana kwa kutuongezea idadi ya watu duniani. Huyu anasema kwamba hongera sana new baby in town, alhamdulillah, Allah awatunzie. Huyu akaja akasema hongereni sana ise. Brother Platnumz, hongera sana kwa kuongeza familia. Weka namba ya simu bwana, na sisi tuweke hata kabukubuku. So unajua tena anasema kwamba hiki kidogo chetu kinaweza kuongeza kitu. Kaka, nilichogundua mwanamke wako anapendwa sana na jamii. Sifa ya kwanza mwanamke sio uzuri, bali ni kupendwa na jamii. Huyu anasema kwamba safi sana. Anasema kwamba hongereni sana ise. Mimi naomba 300,000 tu nifanye biashara tafadhali. Yaani huyo tayari kashaanza na kuona fursa ya kuomba pesa za mtoto jamani, kweli. Pesa za mtoto jamani, kweli. Mtu ameshaziombea fursa. Haya. Huyu akaja akasema kwamba Zuchu kiukweli kweli taifa lina furaha sana. Huyu anasema kwamba Zuchu niimbie who is Amanda. Huyu anasema kwamba Zuchu. Kwa hiyo anasemaje huyo? Anasemaje? Anasema hongera sana, hongera sana Diamond na Zuchu. Hongera sana my brother. Sasa tunasubiria tuone Harmonize naye akifika hapo. Huyu anasema anasemaje? Hongera sana, God is good. Nasikia raha vipi? Mungu amtunze. Hongera sana the Platnumz family. Hongera sana ise, hongereni mno. Huyu anasema kwamba wow, God is good. Huyu anasema congratulations my sister. Huyu anasema kuwa congratulations. Anasema du, ni heri mwanaume anaicheat alafu ana upendo wa kweli kwa mke wake. Mungu awajalie mjenge familia yenye amani na upendo. Kucheat kwa mwanaume ni kawaida, but heshima na upendo kwa mke wako vibaki pale pale. Huyu akaja akasema huyo mtoto kibonge abujubujubujubuju. Zuchu ulikuwa unakula nini? Huyu akaja akasema wow, our baby girl is here. Allah afanyie wepesi na baraka kwake.